Tulivu kabisa tarehe 28 mwezi wa kwanza 2021. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira lenye likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Morrison, Chikwende, Bwalya wakiwasha Simba Super Cup. Gomes aitabiria makubwa, kocha Al Hilal akoshwa na kasi. Habari nyingine nasema Ibrahimovic awaomba radhi mashabiki Italia. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Majira. Nizar Edem waahidi makubwa Yanga ni baada ya kutambulishwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Gazeti Habari Leo, gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Rwanda yatinga robo fainali CHAN, Uganda wakiona cha moto, Wanyarwanda washerehekea ushindi usiku kucha. Ni wakati huo Taifa Stars yenyewe ikiwa imetolewa baada ya kutoka sare ya magoli 2-2 na Guinea. Baada ya kuwa imepata goli la pili, Tanzania waliweza kushangilia kwelikweli, lakini baadaye Guinea walifanikiwa kusawazisha goli hilo ambalo lilisababisha machungu ya Tanzania kuweza kuondolewa katika michuano hiyo wakishika nafasi ya tatu katika kundi la D. Habari nyingine nasema Karia kuwa mjumbe wa baraza la FIFA. Bashungwa kutoa kadi za matibabu kwa wanamuziki. Na habari nyingine nasema mwanamke aliyeamua kuacha kazi ya benki na kuanza kujenga misuli. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes atuma salamu, Morrison apiga mbili. Ushindi, Simba iliibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Habari nyingine inasema Lukosa aibua mazito Msimbazi. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Diamond kupagawisha MTV mama. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Azam kujipima kwa KMC ni kabla ya ligi haijaweza kuendelea. Na habari nyingine inasema Kaze aweka mikakati Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Bernard Morrison awakera. Habari nyingine inasema Bashungwa asifu ushirikiano TFF IAA. Na habari nyingine inasema Tuchel achukua mikoba ya Lampard ni baada ya Lampard kutimuliwa kunako klabu ya Chelsea. Wastara watolea uvivu wasanii nyota. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Nizar ahidi makubwa Yanga. Kocha msaidizi wa Dar es Salaam Young Africans alitambulishwa hivi karibuni, basi ameweza kutoa ahadi ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans akiwa msaidizi wa Cedric Kaze ambaye ndio kocha mkuu. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Morrison akera wakiua Al Hilal, ahoji wanamwimbia ana kitenesi, atopia mawili Simba ikitakata kwa Mkapa huku kukiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kaze yataja ubingwa Mghana kumsaidia. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya Bernard Morrison akiwa ameweka mpira katika bukta yake na ikiwa imeandikwa hapa kitenesi staili. Benzema atarejea Lyon asema wakala. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Super Cup, Simba yaanza kwa ushindi, Morrison balaa. Pulevu anogesha pambano la Class versus Mwale.
Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema jamaa fundi kinoma, kazi ampa kazi maalum Nizar Freshi Fiston kutoa mchana, mchuano mkali ubosi Msimbazi. Na habari nyingine nasema mamilioni Yanga yaitesa Simba Sports Club. Big match Tottenham versus Liverpool leo Alhamis saa 5 kamili usiku. Morrison amerudi. Morrison amerudi bwana. Simba ikishinda goli 4-1 dhidi ya Al Hilal na yeye mwenyewe akitupia mawili. Super Cup 2020-2021 Jumapili, Simba versus TP Mazembe saa 11 kamili jioni kwa Mkapa. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema roho mbaya, Neville adai Tuchel atafukuzwa faster tu. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 5, Tuchel amwita Upamecano na Haaland huko Chelsea. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema huu ni mwanzo, tutawakera zaidi. Morrison amekuwa mtamu, Chikwende Bwalya waiteka show. Kocha Mfaransa atangaza kubeba makombe yote. Ni Simba ikishinda magoli 4-1 dhidi ya Al Hilal. Lukosa asema nimekuja Simba kubeba makombe. Kafu yaipa Taifa Stars mamilioni. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yashusha jembe la Ghana. Pacha wa Saido Yanga kupokewa kifalme leo. Gazeti Sport Extra. Basi tumalizia katika upande wa burudani tukiwa na gazeti la Amani lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Corona gumzo jipya Bongo. Mrembo Marekani adai kutapeliwa mamilioni na Mbongo. Zuchu azidi kumfunika Nandy. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.